Na Kibwana aongeze nini kutoka ambavyo vitamuongezea sifa labda ili kukaribiana na Yao au kumzidi?
Kwanza cha kwanza Yao, Kibwana na Yao kuna vitu viwili naweza kusema Yao anavyomzidi Kibwana. Kwanza Kibwana kwenye anapokuwa anashambulia, yani finishing yake ya ushambuliaji kidogo anapaswa kuirekebisha au kuifanyia mazoezi kujua. Kwanza anapaswa kumwangalia Yao ana kitu gani ambacho yeye amenizidi au kitu gani ambacho nahitaji mimi nikifanyie kazi na mimi niwe kama yeye. Yao ana speed, Kibwana naye ana speed. Yao ana marking, Kibwana naye ana marking. Kibwana anashambulia anarudi kukaba, Yao anashambulia anarudi kukaba, lakini Yao ni hatari akiwa mbele zaidi pia na nyuma pia kwenye upande wa kudefense.
Mbele.
Kwa hiyo Yao anapomzidi Kibwana ni pindi ambapo anapoenda kumalizia kufanya finishing ya mwisho.
Alafu Yao unamuona anakuwa ana relax zaidi akiwa na boli yani.
Ah, unajua fullback mzuri Yao, mimi nikimwangalia, unajua mafullback wazuri mimi naamini acheze hajawahi, yani nikimtazama Yao namuona kabisa ni mchezaji ambaye tayari alishawahi kucheza midfield. Umeona, au ana idea ile ya kucheza midfield, kwa sababu fullback hatari bwana ni yule fullback ambaye akipata ball ana relax, anatulia, anacheza pasi na ile speed yake ndio inamsaidia kufanya kile kitu ambacho yeye anaamini kwa mdomo mimi naweza nikakifanya na mashabiki wakafurahi na timu ikapata faida zaidi. Yeah.
Kwa hiyo maana yake ana element ambazo ukimwangalia wewe kwa utaalamu unaona huyu kwamba alikuwa kama hajacheza sana midfield.
Yeah. Kwa sababu mimi naamini fullback ambaye type kama yao, type kama ya kwangu, type kama ya kina Kapombe ni mafullback fulani tayari washapitia kwenye namba tofauti tofauti. Ila ukimwangalia mtu ambaye natural ambaye alishawahi kucheza fullback kama fullback, utaona tu mikimbio yake, anakimbia sana ni pembeni. Ana stick sana pembeni. Huwezi kumkuta amezama ndani, amepiga hapa, ameomba pale, huwezi kumkuta. Lakini mafullback wengi ambao wenye career ile ya kucheza midfield, utaona tu anapiga pasi hapa, anazama hapa, sometimes amepiga pale ndani, ameingia, ameomba, ametanua tena, anaenda anafanya.